Harusi hao wabunge waingie kwa nyumba peke yao.
Wabunge peke yao. Tuko wengi sana, tuko wengi sana. Just go straight. Tembeeni. Tuko wengi sana. Pitini mpaka ile kona mwisho. Pita mpaka mwisho. Boss, pita nyuma. Songeni nyuma. Mwesh, this is mom.
Pole.
Jipangie, pangie.
Nasema Nasio manyai ona tutanese kuluzi mwanake witu na manyai family ya Njuluni andu maitu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Na nitwaite cousin witu witawa Mbeti.
Ah, Belita.
Atwawa Mwanzi.
Ayaya, atoto muti wa Mwanza.
Ni my cousin, my real cousin.
Yeah. I can see you look like Belita.
Thank you.
Oh, pole pole.
Thank you, thank you, thank you. Asante.
We are all together in this na poleni sana.
Asante.
Une Mheshimiwa Eugene Wamalwa asema mwewa.
Yeah. Thank you.
Mheshimiwa Irene Kasalu wa kwenyu.
Eh.
Yusu
Eh.
Mheshimiwa Senator Wambua Mwesi Mawathe nake nase
Asante, asante. Eh. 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 Asante.
Eugene, you can come here kidogo, kuja tu tutakupatia njia.
Na Kamene.
Mheshimiwa Kamene
Eugene,
Eh.
wa County Women Rep wa Masaku.
kuja tu.
Yeah.
You can sit for a minute.
Senator. Tipole muno mwanake.
Eh.
Ni pole muno.
Asante.
Nundu wa kila kinakikie lakini ta mbai na mathiko nitumakuya ĩmwe na
Eh. Eh. Asante. Asante.
twina kwasya maseo na kimanzi.
Eh. Yeah.
Na maybe no kusia kuya lakini pe andu mai tuinakalanga vandu metele na indi mai na savali umunthi twasya tumunenge pole muno kwithia niakiakisye mwana.
Eh. Eh. Eh.
Asante. Nikuka tena mbua ninamuvoya.
Mũvea mũno. Kwasya pole
Eh.
nũndũ wa kĩĩ kĩkĩkie.
Mm.
Mũtumĩa ũũ mheshimiwa
Eh.
nĩ mũnyanyae wa andũ maingĩ mũno
Mm.
na nĩkwatya nĩwĩsĩ kana nĩ mũnyanyae mũnene mũno wa mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka.
Eh.
Na mũnene akumalũka kũthi anywhere Kenya yonthe, ti kũno Nairobi kw'oka, mheshimiwa anethĩwa e kũu mbee na kwetela mũnene kũu.
Eh. Eh. Eh.
Kĩthito kĩnene mũno kwĩyumya chamani, kũthũkũmĩa mbaĩ, na kwĩthĩwa mũndũ mwaminifu.
Eh.
Ĩla kwasya kwa family, twakwasya nĩ wasyo kwa family na pia nĩ wasyo kwitu ta atongoi ta chama.
Eh.
Kwasya nĩ pole sana nũndũ wa kĩkikie na nĩtũkwenda ũndũnĩ ũũ wa kwĩyumya kwondũ wa kũthũmũsya wĩa wa mheshimiwa na Ngai akwĩosea ndaĩa maũndũnĩ onthe.
Mm. Mm. Mm.
Family mimwe akiakisie nũndũ Ngai nĩwanenganie na Ngai nĩwosete.
Mm. Eh.
Tũtũngĩe Ngai mũvea kwa maũndũ onthe. Na no twĩna ashimiwa angĩ tũkanena namo na kũmanenge mwanya pia nao mamunenge pole syoo nake Mheshimiwa Irene, then we take Mheshimiwa Kamene alafu.
Nimesimama. Mama na family yaku kindu kiumu na kiito kusya mwana munini tosu. Kwithe tukakwasya ni pole na kila tutonya ukula na family ni kwitikila. Maundu aa monthe Ngai ni kwitikila nitukwenda kung'ang'ana ta family katika safari ino na tukwendea kumuvoya Kindu kila
Yangu sana. Mimi nimechaguliwa pale South B na pia mimi ni mdogo wa wale wachache katika bunge la Nairobi, ama ile utaita deputy minority leader. Mheshimiwa Munuve, naweza kusema ya kwamba he was a very strong voice in the assembly. And when I say that, najua kuna hata video watu wameona vile alikuwa anapigania haki za residents wa Nairobi. Zile shida tumekumbana nazo hapo, he stood very strong kutetea watu wa Nairobi. Na aliongelelea baina ya yale mambo mengi zaidi, aliongelelea ni mambo ya corruption ya City Hall, aliongelelea kuhusu vile wakazi wa Nairobi wananyanyaswa, na hakuna hiyo bunge tuko watu 124, na watu wa aina hiyo ya Mheshimiwa Munuve hawajafika watu 10. So I want to assure you that even from where I sit we have lost a leader. Si watu wengi wanaweza kujitolea kuongea kama vile Munuve aliongea bila kuangalia nyuma. And therefore, Your Excellency, we are calling for thorough investigations into the untimely death of Mheshimiwa Joel Munuve, kwa sababu bado hatujaitikia ya kwamba ile njia alikufa nayo ni njia ambayo tunafaa tuelezwe na serikali ilikuwa njia ya aina gani. Kwa hivyo niko hapa kuhuzunika na nyinyi na kueleza ya kwamba bunge tuko nyuma yenu, tuko na mtandao wetu ambao tunatoa pesa ya kumsindikisha na hivi karibuni tutawasilisha. Asanti sana. Tulikuja pia na mheshimiwa wetu hapa ambaye anaitisha kiti ya gavana Nairobi, na tutakuwa pamoja na nyinyi tukielekea. Asanteni sana.
Asante. Asante, Waithera. Huyo ni Kimanzi. Kimanzi yuko hapa dakika kama 3 hivi, apake gari. So yuko njiani pia. Tuko na kiongozi wetu, chairman wetu, Mheshimiwa Gakuya.
Asante ndugu yangu Mawathe, mbunge wa Embakasi South, familia ya Munuve, His Excellency Kalonzo Musyoka, Father County wa Machakos ni rafiki yangu, tumekuwa kwa trade na yeye akiwa chairman wake, wa maarufu sana. Sorry, niko na ndugu yangu rafiki yangu kwa miaka mingi, ndugu yangu Wamalwa, kijana shupavu na kazi. Wakati mmoja alitaka kiti ya gavana Nairobi na tukatembea Eastland kidogo.
Oh, really?
Alafu hapo katikati akaniambia wameongea kitu kingine na Uhuru wakabadilisha. Wakabadilisha. Hata senator wangu ako hapa.
Yes.
Karibuni sana Nairobi.
Asante.
Otherwise, poleni sana familia. Munuve ni rafiki yangu. Tumekuwa nao kwa kinyang'anyiro, ako kwa constituency yangu, ako Kariobangi. Mahali amekuja ni mahali kiti yake kupata na hiyo tikiti ya independent haikuwa rahisi. Na yeye alibwaga UDA, akabwaga ODM, akabwaga zote, na kwanza sio kwa kura kidogo, ilikuwa big margin. So alikuwa amefanya ground yake vizuri sana pale, na hakuchaguliwa na ukabila pale. Pale kabila zote zilimkubali na zikampatia kura. Na hivyo amekuwa kijana shupavu kwa kazi na amekuwa mtu wa kushirikiana na wale wengine. Tumefanya kazi pamoja kwa hiyo muda wote. Nimekuwa tu nikisikia furuga zake na governor, sababu naye wamekuwa kuwa parusana kidogo kwa sababu ya transparency, accountability kule kazini, ukora wa City Hall, na amekuwa kwa mstari ya mbele kupigania haki ya utumizi mzuri wa fedha za jiji la Nairobi. Sasa hivi nilishangaa mno kusikia ati yeye ametoka kwa nyumba ameenda hii pale Kiambu Road na kuishia hapo, kwa sababu sikusikia hata siku moja yeye kuna historia ameniambia ati kichwa inamuuma ama ako hospitali. Na kwa hivyo mshangao wangu ukawa imekuwaje? Hata Waithera ndio aliniambia, nikamwambia sina habari. Akaniambia ni hivyo ndivyo kulivyo.
So yangu ni kusema ni huzuni kubwa, na tungetaka vile Waithera amesema, kwa sababu tuko katika era ya watu tumeona tabia si tabia mzuri. Extrajudicial killings zinafanyika ovyo ovyo, abductions zinafanyika ovyo ovyo, mtu anashikwa wanaabductiwa, alafu wanakwenda wanafichwa mahali miezi kama 3, bado wamewekwa hivyo, wanatoka wakiwa wamekwisha mpaka mwili. Na tunajua hatuko kwa ile serikali tunaweza sema ni serikali ya mwananchi. Kukubali ni kwamba mwananchi alichagua, lakini ilibadilisha manifesto na ikatembea safari nyingine kinyume na matako ama na mapenzi ya wananchi. Kwa hivyo tungetaka kiini kitafutwe, na hata kama tukisema ni kwamba pia hatuna imani na hii watu wa DCI, sababu sasa tumeona wakati mwingine tunakuja kutolewa kwa makanisa ndani, na kuna security inafaa kuwa inalinda kila kiongozi, na hivyo tutasema kwa sababu hataki hii lawama iende kwa mtu. Kama tungepewa inquiry mzuri, tupatiwe ujumbe kamili kile kilisababisha hii after hii matokeo ya hii mambo ya the doctor's report today. Sijajua what imekuwa inaasiria nini, but still sisi tunafikiria kuna kitu ambaye si ya kawaida ilitendeka hapo, na tukitaka hiyo tuweze kuhakikisha kwamba report inapelekana na matokeo pia ya wale watu wanaitwa investigators, na ili tusije tukawa ni mtu alitumia mbinu hiyo kuzima na kijana wetu, na tuko pamoja na familia, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tumesema bila kuona familia tunashindwa mahali ya kwanza. Nikaongea na ndugu yangu Mawathe nikamwambia jaribu kufikia familia ili tuweze kujua tunaweza anza wapi. Sisi tuko pamoja nanyi kama constituency na tutashikamana pamoja na tutahakikisha kwamba tumekwenda kulaza mwili wake mahali mtatuambia, na tuko nyuma yenu kuungana na kuhakikisha safari hii. Tutarudi kuongea baadaye kwa sababu matokeo ya investigation itatuambia kwamba ni nini ilitendeka hapo baadaye. His Excellency atatuambia tutapangaje, kwa sababu hata as we speak bado hatujakuwa na a little constituted IEBC. Tungefikiria wakati huo ikifika tena, viongozi watatuambia, lakini ningetaka mjue tuko pamoja na ndugu yangu akiwa hapa Mawathe, mimi niko hapa, na mimi nitaacha tu mchango wa kwanza, nitaacha tu kidogo, alafu huko mbele tutashikana, tutajua tutasonga namna gani, na tutaungana kama tutakuwa na kikao hapa ama ni hapa nje mahali tutakuwa, ili hata wale wengine marafiki zetu tutembee nao, tujaribu kusukuma mzigo pamoja.
Sawa.
Asantini na poleni.
Asante. Keti. Badilisha na viti. Asante, nilikuwa nadhania labda tulikuwa na ndugu yetu kwa tumefika, lakini hata kama hajafika, ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Eugene, peana rambirambi zake.
Are we going to speak again outside? Nundu tutatu no pole kwanza kwanza tuambie pole hapa.
Hold on. Yes.
Because kuna wale wengine pale tusije tukaongea alafu.
Ni kweli. Tutaongozwa na Senator Wambua kidogo na maombi tafadhali. Senator.
So let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you and exalt your name this afternoon. We are grateful to you, Almighty Father, for this far that you brought us. We thank you for bringing us to the residence of our friend, our brother, our colleague, and the son of our mother. We want to dedicate ourselves to you, Almighty Father, as we Mourn the passing on of Mheshimiwa Joel. That Almighty Father, in the name of Jesus Christ, it will please you to comfort and strengthen the family and give us wisdom, Almighty Father, that even as we speak to them, Almighty Father, words of encouragement and comfort. We dedicate this day, this event, this sermon to you, Almighty Father, that you be with us, Almighty Father. You will be exalted in whatever you're going to say, and your name will be glorified. We thank you, we exalt your name. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen.
Nimesahau ku Mheshimiwa, nilikuwa nataka kupeana neno la kufariji familia kutoka la Biblia. Just one verse.
Si alikuwa amejaribu tu.
I was trying
Nimetoka kwa nyumba tumeongea.
But maybe just mama.
No, la Biblia.
Mama. Asante.
Preach it, man.
Preach tafadhali.
Naomba wimbo mmoja tu.
Wimbo moja. Sawa.
Tafadhali.
Asante. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Thank you.
Asante sana. I think I'll take this opportunity to just share very briefly maneno ya kufariji familia, vile nimeulizwa na Mheshimiwa Mawathe, na mimi ningependa kuuliza tu kutoka hapa, kila mtu kwa wakati wake akasome story ya Biblia, maneno ya mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi ama David. Kuna wakati mama David aliitwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni mfalme kwenda kumsaidia kwa vita, na yeye akachagua wanaume wale walikuwa na nguvu kutoka kwa kambi yake, akaenda nao kwa vita. Walipofika kwa vita, wale majeshi ambao walikuwa kule wakaona Daudi amekuja na vijana ambao wako na nguvu sana, na wao walikuwa wanajua kabisa hii vita watashinda. Na ule wakati tamaduni zilikuwa ni kwamba mkienda kwa vita na mkishinda, mnachukua mali ya wale watu ambao mmeshinda, mnagawana nyinyi wote. Sasa wale wakaona sasa huyu Daudi amekuja na hawa watu wake, tukishinda tukigawana sasa yetu inakuwa ni chache. Na wakalalamika sana kwa mfalme wao, na akaita Daudi akamwambia, sasa itabidi wewe sasa na jeshi yako mrudi, kwa sababu hapa kumekuwa na shida. Daudi akasalimu amri na akaita majeshi wake, wakarudi kwa kambi yao. Wakirudi vile walifika mwanzo kwa barabara, Majeshi wanalalamika ya kwamba wewe umetuchukua, umetupeleka kwa vita, hatujapigana, umeturudisha. Sasa wakifika in their camp, wakakuta the Amalekites have struck the camp. Wamevamia kambi, wamechoma manyumba yote, wamechukua mabibi na watoto wote wameenda nao, na wakawa ni watu wako na hasira nyingi sana kwa Daudi. Wengine pia hata wanaongea maneno ya kutaka kumuua kwa sababu how could you do this to us? Daudi akaangalia akaona pia na yeye ni kama amefanya makosa makubwa sana. Ametoa watu kwa camp, camp imevamiwa, imechomwa, hakuna kitu imebaki pale. And I like what the Bible says. Hao ndio maneno nilikuwa nataka kuambia familia. Biblia inasema, and David encouraged himself in the Lord. Alijipa nguvu kwa Bwana. Because what had happened to David ni kwamba wao, yeye na majeshi yake walikuwa wanaangalia empty spaces, yani mahali nyumba zilikuwa, nyumba zimechukuliwa, zimechomwa, hakuna nyumba. Mahali mabibi zao walikuwa wanakaa, mabibi wamechukuliwa, hakuna bibi na watoto hakuna. Ni empty spaces kabisa. Wakiangalia hakuna matumaini hata kidogo. Daudi akasema yeye atajipa nguvu katika Bwana. Mama na familia ya Joel, mahali Joel alikuwa amekaa na ile space ambayo alikuwa ameoccupy, it is now an empty space. Amna, ameenda. Na ukweli ni kwamba Joel ameenda na atarudi, lakini sisi tutamfuata. Yangu kuuliza mama na ndugu ya Joel, in this emptiness, katika hii sehemu ambayo hamna mtu, hayuko, ameenda, encourage yourselves in the Lord. Jipeni nguvu kutoka kwa Bwana, kwa sababu kweli pia ni kwamba sisi tumekuja hapa, tumekuja kuwafariji mama, lakini dakika chache sisi tutatoka, mtabaki. Mkibaki, matumaini yenyu na chochote kile mtaenda kufanya, mngojee Bwana na mtumainie Bwana. Sisi hamna maneno mengi naweza sema zaidi ya hapo, ni kusema tu be strong, brother Joel, mama Joel, auntie Joel, be strong, it shall be well. Watu watasema maneno mengi kuhusu kupumzika kwa mheshimiwa, lakini ukweli ni kwamba pia kwa maneno haya yote, kifo kimetabiriwa kwa Biblia. Hakuna mtu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke atakosa kufa. Sisi wote, hiyo ndio barabara. Cha kujiuliza ni ile siku yangu itafika na yako ifike, na watu wakusanyike kama yule wamekusanyika leo, sababu ya umetuacha, mimi nimewaacha, watu watasema nini? Tunajua Joel kama kiongozi shupavu, tunaendelea na kusema may his soul rest in eternal peace, kwa sababu mimi naamini kwa Biblia ya kwamba to be absent in the body is to be present with Christ. Yeye ametuacha, lakini ako na Bwana ambaye amemuumba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Asante sana Mchungaji Wambua. Kwa dakika moja tu aliyekuwa anashinda na yeye, wana kampeni naye, wanazunguka naye, PA wake aje atusalimie, alafu ndugu yake, alafu tumalize kwa baraka. Introduce yourself.
To Party Leader His Excellency Mr. Kalonzo Musyoka, Party Leader His Excellency Eugene Wamalwa, Senator Wambua, MP Honorable Mawathe, and all the other guests, including the family of the late, my mom, my brother, John Katua, and all the guests are here. Good evening. Good evening again. Today I'm here standing before you, and I will just want to share a little about my childhood friend, my boss, my MCA. We've lost a gentleman. We've lost a servant leader. Mr. Party Leader, my friend used to talk a lot about you and what he wanted for you, the way that he planned a lot for you. I wouldn't know that it would happen this soon. It is so soon. It is so soon. Joel was a strong person. He was a believer. And he had faith in what he was doing. And he was steadfast and would stand for truth. He was a fighter. And many other times that he would come and he would tell me that, "Baba, leo hii nimepigania watu wa Kariobangi. Mimi nawatafutianga, hii leo nimepigania watu wa Kariobangi." And he will share. He was someone who will not hide. And there were moments that he would come and he will talk because he was an open person. And he wanted the best for everyone. And he will come and share that, you see, mimi nimejipanga na mimi nataka kupigania party leader Kalonzo, nataka kupigania mpaka ni make sure amefika huko juu. He would say that, and he would, with open heart. And party leader, even if you are to ask your people, many are the times that when Joel was around, they were happy because he was a generous person. Many are the times when he would stand with his people, talk, give them hope. And I just pray that I find strength to do what he was doing. But I believe that we worked as a team and God is going to help us to finish what he started. And with your support, I know that we are going to do that. I will just pray that you pray for us so that we bury him, and then God knows when we'll sit and see what is before us for what he was doing and how we are going to forge ahead to finish what he started within this term. Thank you.
Asante sana na ndugu yetu ndiye ward man tangu utotoni. Ndugu yetu Bwana Kimanzi, si unataka kusema jambo? Tunaomba alafu ndio tumuite.
Speak and then I can speak.
Haya, Big Ted, alafu ndio ndugu yake. Karibu.
Asante sana. Good afternoon, everybody. I will give a quick run through of what we have done so far before I invite my brother to come and speak. Joel was one of my very, very close friends. Very close. Actually, we were laughing on Friday about different things and remembering different occasions. We've been together for about 20 years as brothers. So I'm honored, partly honored, but also deeply, deeply, deeply disturbed by this particular occurrence. But because I'm a believer, I leave it all to God. And because the Bible says that tell the righteous that it shall be well with them. So I'm definitely sure that it shall be well with us. It's in God's plan. We have a couple of programs that we've set before the burial, the interment. The interment shall be on the 9th of next month. And 9th gives us enough time, but we shall not meet every day. Our meeting spot shall be at the All Saints Cathedral on the 2nd, 4th, 6th, and 7th. And we shall release a small program This coming day so that we are able to inform everybody who would like to participate. We have one special day set aside for the MCAs, the County Assembly of Nairobi, at Charter Hall. They will host their meeting there, but the rest of us shall meet at the All Saints Cathedral. We have a day that we've set aside for our political fathers to come and just celebrate this life. We are very well cognizant, and Mheshimiwa, if you can see the pink, you remember he always used to have a pink cravat to celebrate that. So we have a day which, Your Excellency, we've left for you to lead us that particular day in whatever style and fashion that you'll see worth. If it's word, if it's speeches or tributes coming from everywhere. And we have on the 7th a Harambee set for the All Saints Cathedral. We have come up with a tentative budget, and we'd like to appreciate already the County Assembly of Nairobi, who've shown commitment to a portion of the particular budget, and to assure you, sir and sirs and ladies, that this shall be an excellent event worthy of Joel, 100%. Straight to the point, crisp, and very straight happening. So as that goes on, we shall give frequent updates, and we request that everybody who's there to work with us. From today until the 9th, on the 8th, we have a vigil happening at the Kariobangi ward office, at his office. So that shall be handled by the people on the ground on the other side. On the 4th, we celebrate the service at Kariobangi North Baptist Church with his resident pastor. And then on the 8th in the night, so the 8th during the day is a memorial service at the All Saints Cathedral. And then in the night, we shall have an overnight vigil at Kariobangi North MCA's ward office. It will be a way for us to let the people there to celebrate with him. The County Assembly of Nairobi has allowed us to make an honored pass through the city of Nairobi, through the assembly, which they shall handle. And then the next day, 10 o'clock in the morning, we're in Nzelani, where Nzeluni, Mom, pole, tena, mara ya pili. Yeah, Mom was teaching me it's Nzeluni. We are there in Mwingi on the 9th. By 10 o'clock, we start our service, and we shall see him off to his final resting place at around 4 o'clock. I think that's the best that I can do right now in view of anything. We have a pay bill number, which we are circulating right now, that we can get people to support and to celebrate with him. And we're looking out to everybody, because Joel was everybody's friend. As I finish, there's one thing about Joel, and that's the story right there. Everybody is saying that he was their friend. Everyone. So we really don't know who really he was his friend. And if you know Joel very well, you knew Joel had secrets. He's a secretive man. But it simply means that he knew how to, alikuwa anajua kuishi na watu. And that's what we celebrate him for. So we are sure we'll have a lot of people there on that day. And we're working together with everybody who would like to send him off in the style and fashion that he deserved. So thank you very much. Do I invite my brother? All right, let me invite my brother to just come and give a small synopsis, and then we shall be well on our way. Thank you.
Thank you, Big Ted. Is my elder brother. Your Excellency, I'm honored that you have decided to visit us, and we are a grieving family, and I could tell the nation that you are the first person who has tried and really made it to this place. So thank you for that. Before I proceed, I would like to take 2 minutes to introduce my family. It's good that I introduce them. So if I mention your name, you can just stand up and wave. I'd like to start with my mother, Rachel Kimanzi. She's my mother, Ata Simama, and she's the mom to Joel Munuve Kimanzi, a great leader. I'd also like to introduce my father-in-law, is sitting at the corner, Mr. Isaac Kabau Njogu. We have my uncle, Dixon Maluke. You can see, yeah, you can spark. You can see. Stand there.
Yeah, and greetings. I'm very honored this afternoon to have all of you come to us. And I'm very happy also to have the former Vice President and Wamalwa within ourselves. My name is Dixon Maluki Munuve. I'm the son of Reverend Joel Konzi. And this is my nephew, Munuve is my nephew. So I'm very, very pressured. And I would like to say thanks to Honorable Kalonzo Musyoka, because he came also to my father's funeral, which was conducted in 1988 September. I'm very happy. I'm very happy he's with us here. And I'm thanking him because my father passed away about 37 years ago. But he's remembering us. Eh? He's remembering him and honoring us. Thank you. Thank you. I can greet you. Thank you.
Huyu mwana Reverend Konzi.
Yeah, Makonzi, yes. Thank you.
Huyu ni msima Konzi. Aya, asanteni sana, asanteni. Nimebadilisha lugha, nimevaa nguo nyingine. Hii ni nguo lugha ya Kiswahili. Ningependa kuendelea kwa haraka. Niko na my mother in law. Anna ako wapi? Oh, okay, she's having the baby because we have a newborn. Asante sana. This is my cousin. He's really doing a tremendous job. He's called Efad Musili, a great pillar of this family. Over there I have Mr. Eric, Mr. Boniface, and Mr. Rika. Those are my good friends. So, Your Excellency, nataka kusema hivi. Joel nilipopokea news yake siku ya Okay. Oh, yes. Oh, sorry. I just reminded by Mheshimiwa Mawathe that let me, Your Excellency, introduce you to my lovely wife, Prudence Nyawira, the mother to a lovely daughter called Adalia Rachel, named after my mother. Yeah, just received in February. Asante sana. So, Your Excellency, on Tuesday morning when this thing happened, when I received the news and I rushed to Westlands to go receive my brother there for treatment, but he couldn't make it to Westlands. Akapelekwa AR Kiambu Road. So by the time I'm getting to AR Kiambu Road, my brother was already pronounced dead. So I was very struck. I was deep crying. I thought I sank in a hole. And I called my mother deliberately. I thought about it na nikampigia simu after 2 hours. And I told her, "Mom, we have some bad news. Joel," because I lied to her, Joel is in the machine. It does not look good. I didn't want to break the news straight away. My mom told me one thing. "John, I know it is bad news, but nataka ufanye hivi. Man up na stand up, wewe ndio umebaki." That's what she did. She told me, "Wewe ndio umebaki." So, and I was crying, Your Excellency, I was on the floor thinking, where am I going to start? Joel is gone, nitaanzia wapi? He was my pillar. And that word gave me strength. So today, Your Excellency, I want to tell you that we are here on behalf of Kariobangi North telling you that whatever Joel was doing, his aspiration, his plan, everything that Joel had in mind, even the progress of you ascending to the highest seat come 2027, that progress will still be there. So we are praying for God that He gives us strength. We have the people, the Kariobangi people, more than 35,000 voters. We are going to instill that thing to the ground and to ensure that your ambition as the president of this country will be attained. Because Joel had that vision and he was saying, there is no better president that we're going to get apart from Your Excellency. So we thank you for that, even for standing up with this time, dark times. Tunasema ni asanti, sitaongea mengi. Tunapanga safari ya kwenda Mwingi tarehe 9 mwezi huu tunapata program tuta lay out kwa plan kwa WhatsApp group. We welcome everyone, even the media, and we are very honored to say that Your Excellency, the platform will be yours in Mwingi that you're going to accompany and give a proper send-off to your son. He was your son, and we thank you for that. Asanteni sana. More importantly, I would like to request for your prayers. Pray for us. Pray for Mom. She's been hit twice. My dad passed away in 2012. Now this again, Joel. Pray for us, Your Excellency. Thank you.
Asante sana. Sina mbali. Asante sana. My brother, tutasimama na wewe. Nilipewa senti kidogo na Gakuya, MP wenyu wa Embakasi North. Nitampatia chairman Ni 100,000 ambayo ametupatia. Sisi wengine tutafanya yale mengine. Nitamwita ndugu yangu sababu ya wakati. Saa ingine vigumu kuzungumzia kuhusu John. Before election tulikuwa tujuani vizuri, lakini baada ya election tumejuana, tukakuwa marafiki sana. Sitazungumza sana tutazungumza siku nyingine labda. Ni mtu wa ajabu, aliwacha wenzake kule Bungoma na gari, wao wanakuja na chopa, yeye akafika mbele yao hapa Kiambu. So alikuwa na dedication ya ajabu kuhusu kusimama na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na azma yake yote. Mimi najua nitapata nafasi. Najua Kariobangi bila hawa sisi tutakwenda huko na tutasaidiana. Siku hiyo aliotangaza Big Ted pia tutasaidiana. Wakati huu nataka kumwomba ndugu yetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa uje ufariji. Ngoja kidogo. Sawa. Oh, yes. Oh, Kamau. Haya sawa. Kamau wa Gen Z. Kamau Gen Z. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. You're well. My name is Kamau Mbio. Munuve was a good friend of mine. We were always traveling and talking on how we are going to help His Excellency Kalonzo Musyoka, attain his dream, his long time dream. The last time I remember, we called Mheshimiwa Eugene Kando in Narok, and we were telling him, Munuve was the one who told Mheshimiwa Eugene, we want you to help us. You take us to Mheshimiwa Kalonzo because there are a few things we want to streamline. I think we'll forge forward that. We used to travel with him, even the bodyguards, the security. We used to fuel together, and we were dedicated. We are still, I'm dedicated, to have a Kenya that we want. So personally, it's a good friend. I've lost a good friend, and I've also left someone alikuwa ananiambia uko Limuru, because I'm an aspirant in Limuru. Ukienda huko unakaa na wamama, usiende na hizi suti, kaa vizuri. He had a good way. I have a friend who is vying in Murang'a, and she's a woman. There's a day he told him, sasa wewe unaenda kusimama na hizi kucha na ni Murang'a huko, toa hizi vitu, vaa raba, vaa hivyo, vaa shuka, enda ongea na wamama, pika na wao, because the ladies in town. So he had a way of connecting with the people. This is a great leader. To now, when I received the news, I called His Excellency. I was along Kiambu Road. I rushed there and we met. I saw the guy lying there. Actually, I didn't think he was yet gone because he was smiling. And then I just said, it's God. To date, I think there's a time somebody turned back. I can feel what you're feeling, losing someone close. I lost my mom back in 2010, and losing someone who is close, and now especially a young leader with vicious, visionary, it's tough. But to the family, only God can be with you. And you guys go to God and don't dwell on it too much. Leave it to God. You dwell on it too much, you've been left. Push on, move on, because that is what, and I love what Mheshimiwa Senator has said here. David forged forward. So forge forward, soldier on, we soldier on. No matter what we are going through, we soldier on. Mheshimiwa Kalonzo, we help we together with the family, and also we are going to ensure whatever Munuve, he was so good, and he loved you so much, and he loved your vision, and we are going to push on forward with the rest of the young people. We are going to push forward to ensure he's laid well, and we push on forward. Big Ted, thank you.
Asante sana. So wacha tumruhusu ndugu yetu Mheshimiwa Eugene, tafadhali.
Waombolezaji, familia, nataka niseme pole kwa mama, ndugu na familia yote.
Tulipata habari ya kifo cha ndugu yetu Joel kutoka kwa huyu Gen Z. I suspect I was the second person he called after calling His Excellency, and I was in shock sababu tulikuwa naye not long ago, tulikuwa tunaelekea kule Nyamira mazishi, na tulikuwa tumekubaliana na His Excellency tukutane Narok by saa 2 tunywe chai ndio tuelekee. Wa kwanza kufika alikuwa ni Gen Z mwenyewe, wa pili kufika nilikuwa mimi. Kupigia His Excellency simu akasema wamechukua barabara ingine iko rough kidogo, they are taking a bit long. Lakini watatu kufika alikuwa ni ndugu yetu. So we had enough time because His Excellency delayed kufika Narok. We had breakfast, tukaongea, na alikuwa na imani kubwa sana. Alikuwa na imani ya kwamba tukiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukiwa na Riggy G amejiunga nasi, tukiwa na Bi Martha Karua na kina Matiang'i na wale wote wataungana nasi, tuko na team inaenda kufanya mtu mmoja akuwe a one term president. Hiyo aliamini kabisa. So he believed William Ruto was going to be a one term president. And he believed in Kalonzo Musyoka. Na aliamini tunaenda kukomboa nchi hii. He also believed kuna mtu mwingine anaenda kuwa pia one term na ni gavana wa hapa Nairobi. He believed it. Kuna watu wawili wanaenda kuwa one term. Jamaa anaitwa Sakaja na rafiki yake anaitwa Kasongo. Hiyo haikuwa siri. Hiyo alikuwa anatuambia wazi, na hata tukisafiri, tukitembea, he was very clear in his mind. So kwa hivyo twasema poleni kwa yale ambayo yamewapata, lakini vile vile tuseme tuko pamoja na mengi tutaongea. Najua wameandaa, Big Ted ametuambia zile siku ambazo tutakuwa na nafasi zaidi kwa harambee kusimama na familia na vile vile kwenda kule nyumbani kwa mazishi tarehe 9, na mama tutakuwa pamoja. This alikuwa kijana yako, lakini hakuwa tu rafiki, alikuwa kama ndugu yetu. He was a team player na alikuwa mchezaji wa kisiasa wa kutegemewa. So we've lost, the family has lost and our team has also lost, lakini tuko pamoja na Mungu awabariki. Asante sana. Nipate nafasi sasa ni mwalike His Excellency aweze kuomboleza na familia.
Oh, sorry. Mama pole. Kumbe ni recording. Pole sana. Niwe watu eliangia. Hata akasema vile we are even related. And I never had time with our son here, Joel, to even know how close we are. Kando na yale mzee amesema mba Konzi, Reverend Konzi, poleni sana. Huyu kijana ametuacha wakati tulikuwa na tunamtegemea sana, sio kama sisi viongozi, mbali pia family. And this will surprise you. He was a real soldier-like leader. He never had time for arguments or for even bothering me. I can tell you that not one day did Mheshimiwa sit me down na kuniambia, tunaenda Nyamira, niwekee gari mafuta. No, never. So he's a very exceptional type of a leader. And I'll just find him there. Really kusikia kwamba ametuacha tu ghafla, jinsi aliniambia, I'd gotten some wind, but not as clearly as he put it. She's that Mbio kweli alikuwa rafiki sana. Because one time tulikuwa Bungoma. Tulilala Bungoma and we had a light night meeting na wazee wa huko wa Mbukusu. Tukalala huko hoteli moja nzuri sana. We had a meeting in the morning.
Joel ameamuka, tumeamka, tumemkuta amekuja. Na kuja na ndege. Yeye na huyu kijana ni watu wa ajabu. How they used to travel, I don't know. So we will have time to eulogize him. Tunataka tujue hasa kitu gani kimemchukua precisely. Hatutaki kubahatisha. Na najua mambo haya yanaendelea, uchunguzi unaendelea, na tuwe na subira kabla tumuweke, tumlaze, we'll have known exactly what. Although some of the tests may take 2 weeks, I think that will be, the 9th will have been, is it over 2 weeks or just slightly? We hope tutakuwa tumejua. So familia, poleni. We have come tuanzishe mambo haya. Big Ted, thank you so much. I don't know where he's gone. He's right behind. Thank you for really volunteering to stand with your friend. Ward manager, pole. Jipatie nguvu. Wale tumebaki, imagine a war situation. Our son, our brother was in the forefront. Ameangushwa. Tunasonga mbele. Hatuwezi kurudi nyuma. So the rest of us, tunasonga mbele mpaka hatima ijulikane. So may God rest his soul in eternal peace. His uncle, it was his uncle, Reverend. Yeah, this is your nephew. And his grandfather was Reverend Konze. Ni mjukuu wa huyo rafiki yetu was a reverend, very famous, and kule nyumbani. Cousin wa Mbelita, pole. Naona yule wa Mbelita. My cousin is married to a first cousin. My first cousin is married to a first cousin. That's how it goes. So tutakuwa pamoja kwa mambo haya. And John, thank you. You can take instructions. I was talking to John late last night. I'm talking to Mheshimiwa Mawathe, nikapata amelala by midnight. Amelala, amenipigia asubuhi sana. Nikamwambia what I wanted I've already done kupitia John. So mujikakamue. Thank you so much, Waheshimiwa, for finding the time. And let us do the best we can to give him a heroes. This is a hero. He has fallen before we get there. Lakini lazima tusonge. That is my message. Thank you.
Nitarepeat sahi.
Whatever we have, tukajiandae. I want to suggest